Amina.
Nashukuru kwa nafasi hii, nafasi ya ajabu. Yesu ni mwema, Yesu ametukuka, Baba yetu ametawala na ametujalia nafasi njema ili ya kwamba tuweze kushiriki chakula cha Roho kwa ajili ya utukufu wake. Na somo tulikuwa nalo siku ya Jumapili iliyopita ambalo ningependa tuweze kwenda nalo, lilikuwa linasema hivi: mwamini ndiye lengo ama mlengwa wa upendo wa Kristo, upendo wa Mungu. Mwamini ndiye mlengwa wa upendo wa Mungu. Manake mwamini Yesu, Mungu anapotoa mwanawe wa pekee ili wote wamwaminie wapate uzima, manake hakutoa tu upendo kama hana kitu ambacho analenga. Upendo wake ulikuwa unalenga mahali, na lengo lake kuwa swa lilikuwa ni kwamba watu wapate kuamini ili wapate uzima wa milele, watu waingie katika uzima, watoke mautini, watu watoke katika hali ya kisa waingie katika ushirika wa mwana wa pendo lake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunatawala pamoja na Kristo, tunaweza tukajivunia pia, ama Mungu Baba anajivunia kupata wana kama sisi, na wale wote ambao wameokoka, ambao wamefanyika wana, maana wote ambao wamempokea Kristo wanao uwezo wa kufanyika wana mbele zake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. So Yesu ni mwema na tena ni mwaminifu siku zote, ni tusiti kumwadhimisha siku zote. Na tunapoendelea tunapata kwamba wokovu mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Wokovu mwanzilishi wake ni Mungu aliyeanzisha. Yeye ndiye mwanzilishi. Yeye ni mwanzilishi wa wokovu. Wokovu ni kazi yake mwenyewe. Mwanadamu hahusiki, isipokuwa kazi yake ni kupokea ule wokovu. Haleluya. Mwanadamu hahusiki katika wokovu, yeye ni kupokea. Baba alitoa wokovu kupitia mwanawe ili wote wamwaminie wapate huo wokovu. Yesu ndiye wokovu wetu. Haleluya. Ukimpokea Kristo umepokea wokovu. Ukimpokea Kristo umepokea wokovu. Na maana wengi wanajaribu kumsaidia Mungu kwa ajili ya kutengeneza wokovu. Wokovu hautengenezwi na wanadamu. Wokovu unatengenezwa na Mungu mwenyewe ambaye alimtoa Yesu Kristo ili wote waaminie wapate huo uzima. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye nuru. Tumsifu Yesu Kristo. So upendo wake ni wa namna kuu zaidi katika maisha yetu. Na upendo wake, tunapoangalia upendo wa Yesu hauna muda, ama upendo wa Mungu wetu Baba hauna muda. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye hatafika mahali apatilishwe, apatilike ama hatapatilishwa na mazingira yetu ama na mazingira anayeyaona. Haleluya. Ama matukio. Yeye hapatilishi. Pendo lake, maandiko inasema linafunika, pendo linafunika wingi wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Na tena maandiko inasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. So dhambi haikumzuia Mungu kumwachilia mwanawe kuja kwetu. Dhambi haikuwa kizuizi. Na kama dhambi haikuwa kizuizi, maana yake kwamba upendo wake hauhesabu mabaya. Haleluya. Upendo wa Mungu hauhesabu mabaya. Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Pendo lake si katika hali ya hisia kama tulivyo sisi wanadamu. Sisi kama wanadamu, ndugu kwa ndugu, unaweza pendana leo alafu kesho inafika akikukosea kidogo ama mkikosana kidogo kidogo tu unaanza kuchukiana tena. Haleluya. Pendo lake, tusipime Yesu na pendo lake, ama tusimpime Mungu Baba na pendo lake kama sisi wanadamu tunavyopendana. Mwanadamu anaweza keuka tu wakati wowote. Amekupenda leo, lakini kesho usipomfanyia chinzi isivyo sawa, yeye ameshapatilika. Hata utashangaa huyu ndiye anakuanga rafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Pendo la Kristo ni la milele. Kile Yesu, chochote kinachotoka kwa Yesu Kristo ni cha milele, hakina muda. Tumsifu Yesu Kristo.
So pendo lake si katika hali ya hisia kama tunavyopenda sisi kama ndugu na ndugu ama dada kwa dada, watoto na wazazi. Pendo lake linadumu milele. Na pendo lake ni kile alichokifanya kwetu kwa kumtoa mwana wake tulipokuwa wakosaji. Pendo lake limeangalia kabisa kwa kile ambacho alifanya. Alimtoa mwanawe wa pekee. Alimtoa mwanawe ili kwamba watu waweze kupitia kwake, watu wapokee msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. So pendo la Yesu si kama la mwanadamu. Mwanadamu bila Yesu upendo wake si upendo, maana atapatilika tu. Lakini maandiko inasema hili pendo limemiminwa katika mioyo yetu. Haleluya. Warumi anasema, Paulo anasema kwa Warumi ya kwamba tumemiminwa, pendo hili limemiminwa ndani mwetu. Maanake tunahitaji kukaa kama Mungu alivyo, tukae kama Yesu alivyo, tupende kama yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuike pendo la Kristo kama alitoa mwanawe tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa nini wewe inafika mahali mwenzako akikukosea, mnatengana, mnachukiana, mnasemana mambo maofu, mnapangiana njama, mnaandikiana? Lakini Mungu siyo hivyo. Tusimpime Mungu kama wanadamu wanavyompima. Tusimweke Kristo katika viwango vya wanadamu. Haleluya. Hebu sikia, mtu anakupenda wakati ambapo wewe umemkataa, anakutafuta wakati umemkataa. Tunamuona wakati Adamu amekosea, Mungu hakuacha kumtafuta, aliendelea kumtafuta mpaka mahali alipokuwa amejificha, kudhihirisha pendo lake. Haleluya. Hata tunamuona wakati Esau amekosea, Esau anasema mambo hayo uliyotamka kwangu ni mazito. Tunamuona Mungu akisema kwake kwamba basi nimeweka alama kwako ili kwamba mtu yeyote atakaye kuona asikuue. Haleluya. So maana yake baada ya Esau kuwa Kaini, sorry, haleluya. Baada ya kuwa Kaini aliambiwa kabla hajaingia katika kosa kwamba tazama dhambi mlangoni, Kaini, dhambi mlangoni inakumesea. Naye akajibu tu kwa ujeuri wake, kwani mimi, yani akajibu tu vile alivyokusudia katika moyo wake. Na katika hiyo hali akaenda akakosea, na baada ya kukosea hatuoni Mungu akimchukia. Haleluya. Hatumuoni Mungu akimchukia Kaini, bali alifanya nini? Alimfuatilia na akasema na yeye. So Mungu wetu pendo lake ni la tofauti sana. Tusipime pendo la Kristo, tusipime pendo la Mungu Baba katika viwango vyetu sisi wanadamu. Wanadamu anaweza kukeuka tu wakati wote, lakini Yesu anasimama katika pendo lake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Adhabu tulikuwa tupate adhabu, lakini akaenda akapokea adhabu kwa ajili yetu, akaenda akawawa kwa ajili yetu, akachukua dhambi yetu ili kwamba sisi tuhesabiwe haki bure, pasipo matendo, pasipo kufanya juhudi yoyote, ili sasa tuonekane wenye kibali mbele za Kristo, sisi tuliokuwa mbali na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tuelewe kwamba wakati wote maandiko yanazungumzia upendo wa Mungu, maanake kwamba inarejelea tu kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, kile Baba alifanya msalabani kwa kumtoa mwanawe. Haleluya. Upendo wake umeangalia pale, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, alipenda na akafanya kitendo hiki na akamtoa mwanawe ili kwamba uzima, nuru iweze kutawala, nuru ing'ae katika mioyo yetu. Maana kisa lilikuwa katika mioyo ya watu, sasa waanza kupokea nuru ambaye ni Kristo. So wote wanaompokea Kristo, nuru imetawala katika mioyo yao. So maanake pendo lake kwako aliongezeki wala halipungui kwa sababu ya yeyote ama kwa sababu ya chochote kile. Pendo la Mungu alipunguki kwako. Haleluya. Aliongezeki wala alipunguki. Yeye amekwisha kukupenda tayari, na alikupenda wakati ambapo wewe ulikuwa mwenye dhambi. So hakuna chochote wewe utaanza kufanya duniani ukianza kutasamia kwamba hata Mungu atanipenda zaidi. Maana mara mingi tumefanya vitu kwa lengo kwamba Mungu atanipenda zaidi kuliko fulani.
Ndio sababu tunafika mahali tunahukumiana, mtu anaambia mwingine, tazama, mimi natumika sana kuliko fulani, mimi nafanya hivi kuliko fulani, ninatoa sana kuliko fulani. Sasa lengo lake kuwa nataka kwamba upendo uongezeke, Mungu ampende zaidi. Haleluya. Lakini kama alikupenda ulipokuwa muovu, sasa hakuna kitu wewe utafanya ili asiti kukupenda zaidi. Haleluya. Manake anawapenda vile anavyokupenda wewe, anawapenda wale wengine ambao hawajamkubali hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana imefika mahali wale ambao ni waamini, wale wameshampokea Kristo, wanaojiita waokofu, wanaona kana kwamba sasa wameshaingia katika wokovu, sasa Mungu anawachukia wale wengine ambao hawajamkubali. Naelewa kwamba hata wewe ulikuwa adui, kuna siku ulikuwa haujamkubali, lakini alikusikia. Haleluya, alikusikia wewe. Maana kama hawasikii wenye dhambi, basi hangekusikia wewe, lakini alikusikia wakati ambapo wewe pia ulikuwa mkosaji. Tumsifu Yesu Kristo. So njia hiyo hiyo aliyokusikia wewe, hiyo ndiyo anayowasikia wale wengine. Ndio sababu hachaondoa injili duniani, ndio sababu hachaondoa neema duniani. Neema ingali, injili bado ingali inahubiriwa, ili kwamba hata yule ambaye amemkataa leo asiti kuhubiriwa mpaka afanye moyo wake kuwa mwepesi, amkubali Kristo ili aingie katika uhalisia wa kuwa mwana, ama aingie katika huu uzima wa Kristo, nuru ing'ae katika moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So pendo la Yesu linatumu milele katika maisha yetu. So hatuhitaji kuomba ili Baba atupende zaidi. Hatuhitaji kuomba na kumwambia nipende leo zaidi kuliko jana. Hatuhitaji kutafuta hayo. Unahitaji kujua kwamba alikupenda jinsi ulivyo. Ni kama mtu anapotafuta mke wa kuoa. Kuna watu wameoa, wameoana, ukiangalia watu wanakuwa unaweza shangaa. Unaweza kuta mwingine ameoa mtu ambaye aoni, si ni kweli? Na alimpenda hivyo. Ama si hivyo jameni? Alimpenda hivyo. Kuna wengine wameoa na unaona mtu anaoa mke ambaye ana watoto, amempenda hivyo. Kuna mwingine anaoa mtu kilema. Kuna mke anaoleka kwa mume ambaye ni kilema, lakini anampenda hivyo hivyo. Haleluya. So hakuna kitu kitafika mahali apatilike, alishakupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama for example umependwa ukiwa kiwete hivyo hivyo. Yaani kama wewe ni kiwete umependwa hivyo hivyo. Yesu anapenda watu na matendo yao jinsi yalivyo. Haleluya. Si la kwako ukishaingia kwa Yesu anza kung'ang'ana kushughulikia matendo. Ni ukae ndani ya Yesu ufundishwe mpaka ufikie katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Haleluya. Matendo mema yataanza kuingia ndani mwako pasipo kufanyia kazi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So hivyo ndivyo ilivyo, pendo la Yesu latumu katika maisha yetu. Latumu milele. Hakuna kitu cha kufanya ili Yesu yaani maombi yako mengi. Ukifuatilia watu wakiomba, Yesu akakufunulia tu katika ulimwengu wa roho. Sasa leo utasikia nipende sana, angalia vile nimejitolea zaidi kwa kazi yako. Angalia yule nani vile alivyo. Ndio sababu Yesu akapeana mfano wa watu wawili waliokuwa katika hekalu. Mmoja akatoa kwa kunyenyekea, mwingine naye akatoa kwa kujipiga kifua. Haleluya. Mimi natoanga fungu la kumi na vitu vyangu vyote na kadhalika. Maanake anaona kwamba kwa kutoa kwake apate kupendwa. Haleluya. Apate kibali. Yesu, watu hawapati kibali mbele za Yesu kwa sababu ya mambo wanayoyafanya. Tunapata kibali mbele za Yesu Kristo kwa sisi kufanya uamuzi wa kumkubali Kristo ili aingie katika mioyo yetu, akae pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So yeye alitupenda hivyo hivyo. Si kwamba atatupenda, alitupenda hivyo hivyo tulivyokuwa. So letu ni kusiti kutumu katika imani na tusiti kufundishika katika maneno ya Kristo ili kwamba tuweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Manake alitupenda hivyo hivyo na akamtoa mwanawe ili kwamba sisi tuweze kuipata huo uzima wa milele. So Mungu wetu ama Baba yetu hapendi leo na kuacha kutupenda kesho kwa sababu ya yote ile. Wewe ni lengo kuu kabisa la upendo wake. Haleluya. Hawezi akakupenda leo alafu kesho ikafika akakosa kukupenda. Yeye alishakupenda.
Alishakupenda. Ni kama mfano tunapokuwa katika ndoa zetu, kuna wakati mwingine mnaweza baba na mama wanakorofishana. Wanapokorofishana, ama acha nitumie ya ama marafiki, inafika mahali marafiki wanakorofishana kidogo, haimaanishi mjitenge. Mnafika mahali mnakaa chini tu mnazungumza kwamba hapo umenikosea, hapa na mimi nimekukosea, wewe umenikosea hapa na wewe umenikosea hapa. Mnarekebisha na mnasonga mbele. So ndani ya Yesu hivyo ndivyo ilivyo. Inafika mahali unaweza ukakosea. Unapokosea si kwamba Yesu anakutenga, si kwamba Yesu sasa atakuchukia kwa sababu umekosea, lakini mnarekebisha mkisonga mbele. Haleluya! Maana Mungu Baba anaangalia dhabihu ya mwanawe aliyoitoa kwa ajili yetu. Sasa walio ndani ya Yesu Kristo hawahukumiwi, walio ndani ya Yesu Kristo hawahesabiwi hatia. Haleluya! Ya, mnaongea, mnatengeneza, mnasonga mbele. Yesu hataki tujisikie kuwa tuna hatia. Anasimama mbele za Baba siku zote ili kwamba tuonekane siku zote tukiwa watakatifu mbele za Kristo. Na kama matendo yetu maovu hayakumpatilisha kutupenda, so inamaanisha kwamba baada ya kuwa umeingia ndani ya Yesu Kristo, hakuna matendo utakayoyafanya yakasababisha yakupenda zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ya. Wewe hujawahi ona kuna mtu alisema kitambo, mtumishi mmoja akaleta mfano huu. Akasema kwamba kuna mzungu alikuwa hapa Kenya, alikuwa amesafiri hapa Kenya na akaona mwanamke Mkenya na akampenda zaidi. Baada ya kumpenda wakakaa chini wakaongea kwa ajili ya kuoana. So mwanamke huyu alikuwa mweusi wa Afrika tu kawaida, eh? Kristo alikuwa mweusi. So mzungu alipoongea, mzungu akamwambia naenda ng'ambo kwetu, lakini tarejea tena ili kwamba sasa nikuje tufunge ndoa rasmi, tuanze mikakati ya kuishi pamoja. So mzungu akaenda kwao, na alipoenda kwao kafika wakati wa kurudi Kenya, akaambia kipenzi chake mtarajiwa kwamba ukuja unilaki na kuja. So huyu mama yeye alipopaki, mzungu akienda, mama alianza kujipotoa, alijipotoa akajibleach, akapatilika akawa mzungu. Naelewa kujipaka vile wanawake wanajipaka mpaka anaonekana mzungu na ni mtu mweusi. Sasa akajipotoa, akajibleach, akaonekana mweupe kabisa. Akajifanya vituko, unavielewa vituko vya marembo tu. Baada ya kujifanya hivyo, sasa wakati ameenda airport kwenda kumgoja mume wake mtarajiwa mzungu. Mzungu aliposhuka kwenye ndege alimtafuta sana, maana hamuoni. Sasa akawa anapiga simu anamuuliza uko wapi, maana sikuoni. Naye anasema niko humu humu airport, kwani unioni vipi? Sasa akatafutana. Sasa walipopatana, mzungu akamwangalia akasema, ah, huyu si yule ambaye nilikuwa nimetarajia kuoa. Mimi nilikuwa tumetarajia kuwa mtu mweusi, si huyu. Huyu ni mwingine. So haya yakaishia, akakataliwa hivyo hivyo. Haleluya. Akakataliwa hivyo hivyo. Nasema nini? Mzungu alimpenda hivyo hivyo. Haleluya. Mungu ametupenda hivyo hivyo. Wacha kutafuta vitu vya kuchongesea ili akupende zaidi. Utaharibu. Haleluya. Alikupenda hivyo hivyo. Hakuna kitu unaweza ukafanya kikapatilisha upendo wake kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama upendo wake hauhesabu mabaya, yeye ni mwingi wa rehema. Upendo unafunika wingi wa dhambi. Na yeye mwenyewe anasema kwamba pia tuwaombee wanaotufanya nini? Wanaotuchukia ama wanaotutendea mabaya, sisi tuwatendee mema. Maanake hiyo ni karakta, hiyo ni karakta yake, ni tabia yake. Wanaomtendea mabaya anawapenda. Yesu kufika msalabani anasema wasamehe, maana wajui wanalolifanya. Tunamwona hata Stefano anasema wasamehe, wasihesabiwe makosa kwa ajili yangu, wasamehe. So maana yake kwamba tunahitaji kuwa na tabia ya Baba. Hata unapokosewa wewe achilie msamaha. Tumeitwa kusamehe. Haleluya. Tumeitwa kusamehe, maana msamaha wakaa ndani mwetu. Tumsifu. Hatutafuti msamaha, bali tumeitwa kusamehe. Haijalishi umekosewa, wewe unahitaji kuachilia msamaha katika maisha ya mtu ili awe huru. Haleluya. So alitupenda hivyo hivyo.
Maanake tunahitaji kukaa na kufurahia pendo la Kristo katika maisha yetu siku zote, na hakuna kitu tunachangia ili atupende tena. Alishatupenda upeo, alishatupenda milele. Haswa wewe uliyemkubali, kama alikupenda ulipokuwa nje ukiitwa mwenye dhambi, na akakupenda huko huko ulipokuwa. Sasa maanake yeye ni wajabu. Kuna wakati anamwambia nabii fulani kwamba enda umchukue mwanamke kahaba. Wewe unakaa msindi sijui kahaba. Kuna nabii akaenda, enda umchukue. Kwa njia hiyo ilikuwa ni ishara. Mwisraeli alikuwa amepotea kabisa. So ni ishara. Mungu akamkujia Israeli baada ya kuwa amefanya uzinzi na ukahaba, amemwacha mume wake, lakini akampenda hivyo hivyo. Haleluya. So hivyo hivyo Mungu anawapenda hata wale ambao wanaonekana kwenye macho yetu ya mwili kwamba hawajaokoka. Na ni kweli kwamba shida tulio nayo, kipimo ambacho wanadamu wanatumia kupima wengine katika wokovu wao ni matendo. Wanatumia matendo. Maana hata ukimwona mtu ameokoka, ameshamkubali Kristo, Kristo anakaa ndani mwake, ukaona amekosea kidogo, unasema hajaokoka kwa sababu unaangalia nje. Yesu akasema mimi, Mungu akasema na Samueli ya kwamba mimi siangalii kama wanadamu. Wanadamu wanaangalia nje, mimi naangalia roho. Haleluya. Anaangalia roho. Na ingekuwa kweli wote tunaangalia roho, hakuna hukumu mtu atamhukumu mwingine. Haleluya. Kwa sababu nitakuona spiritually, hata kama nje haifanani kilicho ndani mwako, nitaangalia nione, namuona Kristo amekaa na wewe, Kristo ako ndani mwako. So maana sina sababu ya kukuhukumu. Ni mambo ya kurekebishana ya nje ya kawaida sisi kwa sisi, ili kwamba tuweze kuheshimiana na kuishi katika amani ambayo Yesu amekusudia tukae nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu tunahukumiana kwa matendo, ndio sababu mtu akikosea kidogo unamweka kando, mwambia mimi sikupendi kwa sababu ya hii, kwa sababu umefanya hii. Yesu sio hivyo, upendo wake unatumu, anaangalia katika mioyo ya watu. Mioyo ya watu, je, unampenda? Umemkubali? So alikupenda mara moja akakupata wewe kuwa milele. Tusomee Romans chapter 5 9 to 10. Warumi 5:9 hadi 10.
Warumi 5:9-10.
Yeah.
Nasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake.
So tunahesabiwa haki katika damu. Tukishahesabiwa, hebu rudia tena.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki
Basi zaidi sana tukiisha, hebu sikia, tukiisha. So ulipomwamini Yesu Kristo umekwisha hesabiwa haki kwa damu yake.
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Hilo jina tutaokolewa, hapo ndio inaleta chashisha. Inafaa iseme tunaokolewa, jina kamili, tafsiri kamili inafaa iseme tunaokolewa. Hebu tumia jina tunaokolewa kuweka hapo hapo penye liko.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Yeah. Very good. Hivyo ndio inastahili. Si kwamba tutaokolewa. So anasema tunahesabiwa haki kwa damu yake, si ni kweli? So si tukiwa makini kabisa tutakuta kwamba hajasema kwamba tunaokolewa kwa matendo yetu ndio tupate haki. Anasema tunaokolewa, tunahesabiwa haki kwa damu yake, si kwa matendo. Tunahesabiwa haki kwa damu yake, si kwa matendo. Naelewa damu ya Yesu imemwagika wakati hata hujawahi saliwa, hujasaliwa humu duniani. Miaka iliyopita damu yake ilimwagika kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa wewe, kwamba siku moja utahubiriwa habari njema, alafu utaamini, alafu utaingia kwa wenye haki, utapewa asili ya Mungu ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. So hajasema matendo, anasema kwa damu yake tumeokolewa, tunahesabiwa haki kwa damu yake. So haki yetu ama haki yako wewe ni matokeo ya upendo wake. Haki yetu ama haki yako ni matokeo ya upendo wa Mungu kwetu.
Upendo wake unasaa, unaendelea kufanya mema katika maisha yetu. Unaendelea kufanya mema katika maisha yetu. Upendo wa Kristo, upendo wa Mungu ndio matokeo ya haki yetu. So upendo wake, so damu ya mwana wake imesababisha tukapata haki. Maana iliondoa dhambi iliyokuwa imetutenga. Iliondoa dhambi ili sasa tupate kukubalika. So hatufanyii kazi jambo hili. Ni mwanadamu kumwamini yule ambaye alikuja kuchukua dhambi yake, yule aliyekuja kuondoa dhambi ya mwanadamu, yule ambaye alikuja kuichukua, unaamini yeye ili kwamba uingie katika huo uhalisia, uhesabiwe haki kama wengine, ama upewe asili ya Mungu. Hatujafanyia kazi, ni kazi yake kwa ajili yetu. So tusijitafutie maarufu kwa habari ya haki, tusijitafutie maarufu kwa habari ya haki. Huna la kuchangia, ni pendo lake kwetu. Sisi hatuna la kuchangia katika upendo huu, hatuna la kuchangia. Mchango wako pekee ni wewe kukubali, kukubaliana. Maana imani ni kukubali, ni kukubali maneno ambayo umeambiwa kumhusu Kristo, unayakubali. Baada ya kukubali, unaingia katika wana, unapewa haki. Sasa unatembea katika uhalisia. Haki ya Kristo, haki ya Mungu inatumu ndani mwetu. Haleluya. So tumepata ya kwamba tunaokolewa ama tuliokolewa, sisi tulishaokolewa na wengine wanaokolewa baada ya kuwa wamemwamini Kristo. Haleluya. Maana ukishamwamini Yesu unaokolewa, unaingia katika uzima, unatoka mautini. Anasema waaminio ndio wametoka mautini, wamepita kutoka mautini wakaingia katika uzima. So hivyo wokovu unatumika katika wakati wa sasa endelevu. Wokovu unatumika wakati wa sasa endelevu. Wokovu hauna kikomo, unaendelea. Anaendelea kuokoa. Na sisi pia, ujue chini ya wokovu si tu kwamba ulitolewa kwenye dhambi. Kuna vitu pia unahitaji kuokolewa ndani. Vipi? For example, una tabia ya kunywa pombe na wewe ni mwana wa Yesu, ama una tabia ya kausharati hivi, lakini hata wewe mwenyewe upendi. So inamaanisha kwamba unahitaji pia uokolewe kutoka katika ile nguvu ya ulevi ama nguvu ya uasherati. Maana utakaposhinda umeokolewa kutoka katika nguvu ya uasherati ama nguvu ya walevi ama nguvu ya ulevi. Maana huenda kuna tabia, na ukweli ni kwamba kuna watu wengi wako ndani ya Kristo, tabia zao, kuna tabia wanafanya hata wenyewe hawapendi, si ni kweli? So unatafuta, unatamani kwamba hii tabia kwangu mimi nikifanya hivi ina madhara, inanisumbua na ningependa kuacha, lakini unakuta kwamba inakuwa ni ngumu. So maanake kwamba nguvu ya Kristo atakapoendelea kufundishika, atakapoendelea kukaa katika fundisho sahihi, atajikuta ghafla nguvu ya Kristo imemwezesha, neema imemwezesha kupata kushinda ile changamoto na anaipuka mshindi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana si tabia zote utasema ni nzuri. Kuna tabia zingine hata mtu ambaye hajaokoka atakwambia hii si nzuri kabisa, siwezi kuipenda mimi. So inamaanisha si kwamba Mungu wetu anafurahia watu wanapoishi katika matendo mabaya, hafurahii, lakini anakupa nguvu za kushinda. Neema iko pale kwa ajili ya kukusaidia mpaka upate kuepuka mshindi. Unaweza kuta mtu ni mwizi, yaani ukipata kitu cha mtu unachukua tu, yaani bado hiyo unasumbuliwa na kuchukua chukua vitu vya wenyewe. Unapochukuliwa unaipishwa, alafu unafika mahali unasema ni kweli, hata mimi ningetaka kuacha, lakini ninashindwa, nifanyeje? Ushauri ni kwamba endelea kukaa chini ya neema. Neema itakuwezesha na ikupe nguvu ya kushinda ile tabia ambayo hauipendi katika maisha yako, lakini sio kwa kufanya juhudi, si kwa jinsi ya kuomba rehema. Unapoanza kusema naomba rehema kwa ajili ya tabia fulani, ni sitarudia tena, alafu unajikuta tena umerudia. Lakini ukiishi chini ya neema ili ikupe nguvu ya kushinda, ikupe nguvu ya kuweza, sasa utakuta ghafla kile kitu kimeondoka. Hata ukiuliza mtu, wewe na kumefanyikaje mpaka ukajikuta umewacha, Wewe mtu atakwambia hata sijui. Sijui. Hata mimi nimeshaikunywa. Ukiniuliza nilifanyaje nikakosa kukunywa sijui. Nilijikuta tu ghafla kiu kimeisha kabisa. So manake ukianza kufanya juhudi unakosea, alafu unaanza kujiona kwamba hustahili, unaanza kuhukumika, unaanza kujiona hufai, unaanza kuomba msamaha na rehema. Elewa kwamba msamaha hauombwi. Msamaha ni kibawa unakichukua. Ulipomwamini Yesu ulipewa msamaha kama zawadi pasipo wewe kufanyia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kubatilisha tu toba kwetu sisi, ni kubatilisha namna tunavyofikiri. So maanake toba ni endelevu. Toba si kitu unafanya siku moja. Toba ni endelevu. Kuna vitu katika maisha yako unahitaji kufikiri sawasawa na Kristo. Maana utakuta kwamba kuna vitu unafanya kinyume na Kristo, unahitaji kufikiri sawasawa. So kuna vitu vingi vimemzunguka mwamini ambavyo utakuta kwamba anapofanya havileti utukufu wowote. Ni vitu vinavyofanania watu wa mataifa. So maana yake ni kwamba unahitaji kufanya nini? Kupatili kufikiri kwako kwa ajili ya hilo jambo, ili kwamba ufikiri sawa na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So wewe sisema tu kwamba mimi nilishaokoka nikapinduka, sasa niko huku, mambo yote yako sawa. Utajikuta kuna vitu havifurahishi. Kuna vitu, maana wewe niambia wewe ni mtukanaji tu, unatukana watu tu ovyo ovyo. Utafanana na watu ambao hawajamkubali Kristo. Acha tuseme mama ameenda kuchota maji, alafu anaanza kupikana na wamama wengine, mdomo wa ajabu, ana matusi matusi ya ajabu, kuna matusi kweli kweli, lakini wakikuangalia wanashangaa hayo unayozungumza ya kufananii, si asili yako hiyo, asili yako ni tofauti. So maanake kufikiri kwako ni vibaya, unafikiri sawasawa na watu wa mataifa. Unahitaji kubadilisha kufikiri kwako, namna unavyofikiri ndio vibaya. Badilisha kufikiri kwako, ufikiri sawa kama mwana wa Mungu, ufikiri sawa na asili yako. Utajikuta kwamba sasa kuna vitu hata vikifanyika kwako wewe unafurahia na unafanya nini? Mnatengeneza hapo hapo mambo, tunasonga mbele kwa jina la Yesu, pasipo vita, pasipo vita. Maandiko yanasema vita vyetu si damu na nyama, hadi vya mwili. Vita vyetu ni vya rohoni. Maanake wewe ukinichukia, vita ni vya rohoni vipi? Yaani napeana tu mfano mojawapo. Wewe ukinichukia, nikitaka kukushinda nitakupenda. Lakini ukinichukia na mimi nikuchukie, unirushie maneno na mimi nikurushie maneno, sasa hivyo ni vita katika mwili. Lakini umenichukia, umenirushia maneno, nami nakupenda tu. Maanake sasa nakushinda, nashinda, naepuka mshindi. Haleluya! Pendo linatawala, linafunika wingi wa dhambi, linafunika madhaifu ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. So wokovu ni endelevu, yaani Kristo ametuokoa na anaendelea kulinda wokovu huo milele. Alituokoa na anaendelea kulinda huo wokovu. Hakutuokoa na akatuacha. Kristo alituokoa. Naposema wokovu ni endelevu, maanake alituokoa na anaendelea kuulinda wokovu wetu. Maanake kuna vitu vingi unahitaji kuokoka ndani. Unaenda mahali watu wamekupangia njama,